Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
I've been married, napendaga kuenda, okay, wacha niseme Kizungu alafu Kiswahili. I have been married for 9 years.
Sema tu nimeolewa.
I've been married for 9 years. We are blessed with 3 kids. All through, my husband never comes to the hospital when I go to deliver. He will meet our kids at home. Neither will he buy anything for the baby in preparation for the birth.
Sana kuja kufanya.
My name is Catherine Somebody. Sitaongeza hilo jina la pili tusije tukamjua. Kindly advice. Barazani ameka hashtag. Anasema ameolewa miaka 9, amejaliwa watoto watatu, ama wamejaliwa yeye pamoja na mume wake, wamejaliwa watoto watatu katika ndoa. Katika kipindi hiki cha miaka 9, Mwenyezi Mungu amemjalia watoto watatu, ameenda hospitalini kujifungua mara 3. Mume wake hajawahi kuja hospitalini kwenda kuona mtoto. Mume wake hajawahi kuwanunulia wale watoto chochote. Mume wake husubiri mpaka mama atoke hospitalini aje nyumbani, hapo ndiye ataona watoto na hapo ndiye ataendelea tu sasa kulea watoto kwa sababu anawaona kwa nyumba. Anahisi inamkwaza, anaomba ushauri.
Kwani mume wake ni daktari?
Ni mume wake, baba ya hao watoto, yeye ndo kasababisha kuwepo kwa wale watoto.
Si ndio nimekuuliza yeye ni daktari?
Ni bwana, baba ya watoto.
Mtu anafaa kuwa hospitali ni mhudumu na daktari wenye kupeana service pale. So yeye anataka bwana aende maternity kufanya nini?
Kumtoa wakati ambapo ashapata mtoto, anaomba mara ngoja kwanza mwana, inaonekana uelewi, hataki kwenda, asiende kumtibu.
Nimeelewa.
Anataka mtoto amepatikana, sasa siku ya kutoka hospitalini aende akampokee mtoto, waende nyumbani naye pamoja. Alafu pia kama mme lazima umemnunulia kanguo ukafanya nini, lakini haya yote huyu jamaa
Eti. Exactly. Ngoja kidogo, ngoja kidogo tu. Hapo hapo Ateya. Kuna wale wanaume hata ukuja kumsaidia mama kumsugua mgongo wakati wa leba. Kuna ule mwanamume anasimama na mke wake kabisa pale kwa delivery room.
Mko naye hapo hapo.
Anasimama na mke wake, anamsaidia kupata wepesi, ni emotional support mpaka mama ajaliwe mtoto. Leo huyu hata kuja usia haji kununua mtoto hata vazi lolote la kumtoa, anapatana na watoto nyumbani. Really?
Lakini sasa mbona hatuelewanagi? Huyu mama yeye si ameenda kundeliva? Eh? Ama kujifungua? Yes. Kosa liko wapi? Mbona anahitajika hapo afanye nini? Pale kuna wahudumu.
Asiakuja mchukue waende home.
Si ngoja nikuelezee. Kuja kumchukua kwani atambeba na mgongo? Si anatumaniwaga ngali? Mbona ngali imetumanwa, imelipwa? Shida iko wapi?
Hili Mwala hawezi akalielewa.
Eh?
Mwala hili huwezi ukalielewa.
Hashtag, ngoja kidogo.
Kazi yangu nishafanya.
Hili huwezi ukalielewa.
No, si yeye mbona ni supply watoto? So, hiyo ni kazi ingine ya mama kununua sijui nini nini. Hiyo ni kazi ya mama.
Hashtag ni Jambo Kenya kwenye Twitter. SMS ni kwa 22106.
106.
Is that fair?
Mbona ilikuwa mbona kazi yake ni kupeana mtoto?
It's not fair. It is not fair at all. It is not fair. Mwala, sijui kama ni taasubi za kiume nitakuita, sijui kama ni ushamba, sijui kama ni Waafrika wa aina gani nitakuita, but I'm not sure we are really together on this.
We are.
We are not.
We are.
Na hili ninavyokuona hautaelewa kabisa. Of course you have your facts, which I respect. Ni ukweli, hospitalini kuna wahudumu, si kwamba huyu mume anakuja kuzalisha.
Nakuja kufanya nini?
Hilo nakubaliana na wewe Mwala.
Hey! Na nimemtumia ngali.
Lakini kuna emotional support. Huyu ndo baba ya watoto wako. Nenda pale. Hayo ushawahi kusikiaga visa kwamba mtoto anazaliwa alafu akabadilishwa, labda mama alipass out. Baba awe pale angalie mtoto.
Melo. Melo.
Inakuwa ni heshima hata zaidi.
Kwani nakuwa mbochi?
Okay, a minute, a minute, a minute.
Ati niangalie mtoto?
Hakuna mmoja wenu hapa.
Nakuwa mbochi?
Wewe Mwala ni chewe.
Ati niangalie mtoto?
Si hujaambiwa unyonyeshe.
Hiyo ni kazi ya mama.
Sasa ungeambiwa unyonyeshe?
Hey.
Hujaambiwa unyonyeshe, ungeambiwa unyonyeshe ungefanya nini?
Nanyonyesha nini sasa?
No, ukukua tu present kwenda pale utoe mtoto hospitalini kwa ni shida.
Na mnyonyi.
Mama afurahie, mtu ufurahie mwenyewe. Kwani you never eager kwenda kupata mtoto wako? You are not eager. Unajua wakati bibi amebeba mimba, bibi akibeba mimba, we mwanamume you are not eager ukisubiri mtoto atakayezaliwa.
Si akikuja nyumbani, akikuja nyumbani ndaona mtoto anafurahia. Yes.
Umefurahia na huwezi nunua hata nguo, hata diaper huwezi ukanunua.
Sitapatia pesa akanunue.